Ilikuwa ngumu kiasi gani mpaka King kuweza kufika katika klabu hii kubwa ya Manchester City?
Nafikiri kitu cha kwanza kinachoanza kwenye haya mambo siku zote ni kipaji tu, uwezo wa binafsi wa mtoto. Kingine ni juhudi zetu sisi wazazi kuhakikisha kila siku anakuwa bora.
Ndio.
Kwa hiyo sijawahi kukutana na ugumu kwa sababu mtoto mwenyewe anapenda kitu anachokifanya. Kwa hiyo sisi kama wazazi kazi yetu inakuwa nyepesi, ni kumsapoti tu financially na mambo mengine ambayo yanakuwa yanahitajika. So ubora wake na uwezo wake na kipaji chake ndio vinavyompa hizi nafasi zote. Kwa hiyo sisi kwetu inakuwa smooth kwa sababu mtoto kama anakipenda kitu na anaamua kukifanya, unakuwa haumsukumi kukifanya.
Okay.
Sana sana yeye ndo anatusukuma sisi kuhakikisha kwamba tunatimiza yote ambayo yanatakiwa ili yeye aweze kwenda kutimiza ndoto yake.
Kwa watu wasiofahamu, King anacheza nafasi gani uwanjani?
King ni, naweza kusema labda tuseme ni kiungo mshambuliaji.
Okay.
Yes.
Nilikuwa naangalia clip zake, ana umahalezi fulani hivi kama Savinho fulani hivi.
Unaweza kumfananisha na vitu vingi, lakini mimi namuona yeye ni mchezaji kama mchezaji mwingine ambaye ana upekee wake mwenyewe. Yeah.
Kuna swali hili hapa nilikuwa nalifikiria, Brother Joe. Mchezaji kama huyu ni ana uwezo mkubwa sana. Binafsi nimemuona na kipaji kikubwa sana. Sasa vipi ikatokea taifa la Uingereza pale wakampenda, wakataka kuweza kumtumia kama raia wa Uingereza? Nilikuwa najiuliza tu, Joh Makini anaweza akakubali?
Kwa swali kama hili, kwa sababu umejiuliza wewe mwenyewe, inabidi ujitafutie tu jibu kwa kweli. Lakini kwa upande wangu mimi sio maswali ambayo tuna majibu yake kwa sasa hivi. Yeah.
Maanake ni kipaji, ni dhahabu hiyo.
Kwa maswali ya kujiuliza itabidi ujijibu, lakini kwa maswali mengine kama haya tuna lolote ya kukujibu kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi target yetu na focus ni kuhakikisha kwamba consistency ya huyu mtoto katika ubora inaendelea kuwa juu kadiri umri wake unavyozidi kwenda mbele.
Okay. Ndio.
Yeah.
Pengine matarajio yako binafsi ni kumuona kijana wako akicheza klabu gani Ulaya?
Yaani maswali yako najua yamekaa katika mfumo ambao nashindwa kuyapatia majibu kwa sababu kumuona akicheza klabu gani Ulaya ni kubwa na ina vilabu vingi vikubwa. Mimi nataka kumuona King akiwa katika ubora wa hali ya juu, akiwa mmoja kati ya wachezaji wakubwa bora duniani, haijalishi atakuwa anachezea klabu gani.
Okay. Kumekuwa kuna trend baadhi ya wazazi wakiwa wanatamani kuona watoto wao labda wakichezea Barcelona, Real Madrid, na ndio maana nimekuuliza tu labda binafsi unatamani siku moja mwanao akicheza klabu fulani, kwako itakuwa ni furaha kubwa sana.
Yeah. Haya mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu tu. Mungu atakapokuwa amempangia yeye, sisi tutaenda na hicho ambacho amepangiwa na Mwenyezi Mungu. Sisi hatupangi haya mambo yote, anapanga Mwenyezi Mungu. Sisi tunatekeleza tu yale ambayo tunatakiwa kutimiza kama wazazi.
Kwa kumalizia, mwaliko huo utachukua muda gani pale Manchester City?
Atakuwa pale kwa muda wa 2 weeks.
Okay.
Yeah.
Ina maana wakimkubali, kiwango kikiwa kizuri zaidi, pengine michakato mingine ndio itaendelea sasa.
Ni mambo ambayo majibu yake yani ni ngumu sana mimi kuwa nayo kwa sasa hivi, maswali kama ya design hiyo, kwa sababu sisi cha kwanza ni mtoto amepata mwaliko, kwa hiyo kama kuna mwingine atakayotokea sasa ni mpaka atakapotokea ndio tunaweza kuwa na majibu ya sahihi. Sasa kwa sasa hivi hatuwezi kuanza kuwa tunaongea vitu ambavyo ni tunahisi.